Akili ya GABRIELLA iliwaza, watu hawa wanataka pesa. Alifungua mlango wa gari kwa kujiamini, akawarushia begi lililojaa pesa. "Tunahitaji macho yako na si pesa zako," mmoja wa magaidi alizungumza. Kauli hii ilimfanya GABRIELLA awe mdogo kama sindano. Akiwa na miaka 7, wazazi wake walipoteza macho baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Hofu ilizidi kutanda ndani ya moyo wake, mkojo ulimchuruzika bila taarifa. Alianza kumuita Max amsaidie, lakini mwanaume huyu hakuwa mahali hapa. Magaidi waliachia vicheko baada ya kugundua GABRIELLA kajikojolea. Vicheko vyao vilizidi kumchanganya, alijificha macho yake asijue afanye nini. Mmoja wa magaidi alivuta kisu apite na macho ya GABRIELLA, lakini kabla hajafanya chochote, Six aliingilia ugomvi huu. Uwezo aliokuwa nao ulimshangaza GABRIELLA. Hakutaka kumwaga damu ya mtu, badala yake aliwatia ulemavu wa mikono wasije kurudia kosa kama hili. Alichukua begi la pesa akampatia GABRIELLA. "Kama nitachelewa, shangazi yangu atakwazika. Naamini unajua kuendesha gari, naomba unipeleke uwanja wa ndege," GABRIELLA alizungumza, japo alijali kuhusu mikojo iliyochafua nguo zake. "Ni heri uchelewe kuliko fedheha," Six alizungumza, kisha akaondoa gari mpaka kwenye maduka ya wazamari. Kwa kuwa alikuwa anafahamika, walimwamini wakamkopesha. Alirudi kwenye gari akampatia nguo abadilishe. "Asante kwa msaada wako. Kama sio wewe, siku ya leo ningepoteza macho."